Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Tunakuja mbele yako, ni asubuhi ingine, siku ingine mpya. Tunakushukuru kwa vile umetujalia tukaona siku hii mpya. Tunakuomba uwe pamoja na sisi, utulinde na utukinge na hatari zote za mwili na za roho. Tunakukabidhi wagonjwa wetu na wale wote wanaopitia magumu. Mwenyezi Mungu uweze kuwasaidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu Mkristu, karibu kwa tafakari yetu ya leo Jumanne, wiki takatifu. Ni siku ingine ambapo tunakusanyika kutafakari neno la Mungu, na hasa tunapoelekea kwenye climax ya maisha ya Yesu hapa duniani. Na tunaanza tafakari yetu kwa kusoma Yohane 13 mstari wa 21 hadi 38. Na ninasoma. Alipokwisha sema hayo, Yesu alifadhaika sana rohoni, akasema wazi, kweli nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana wasiweze kabisa kujua anasema nani. Mmoja wa wanafunzi ambaye Yesu alikuwa anampenda sana alikuwa ameketi karibu na Yesu. Basi Simoni Petro akamwashiria na kusema, muulize anasema juu ya nani? Mwanafunzi huyo akasogea karibu zaidi na Yesu akamuuliza, Bwana, ni nani? Yesu akajibu, yule nitakayempa kipande cha mkate nilichochovya katika sahani ndiye. Basi akatoa kipande cha mkate akachovya katika sahani akampa Yuda mwana Simoni Iskariote. Yuda alipokwisha pokea kipande hicho, shetani akamwingia. Basi Yesu akamwambia, unachotaka kufanya kifanye haraka. Lakini hakuna hata mmoja wa wale waliokaa pale mezani aliyefahamu kwa nini alikuwa amemwambia hivyo. Kwa kuwa Yuda alikuwa mweka hazina, baadhi yao alidhani kwamba Yesu alikuwa amemwambia anunue vilivyohitajika kwa sikukuu, au kwamba alikuwa amemwambia akatoe chochote kwa maskini. Basi Yuda alipokwisha toa kile kipande cha mkate, akatoka nje mara, na ilikuwa usiku. Baada ya Yuda kuondoka, Yesu akasema, sasa mwana wa mtu ametukuzwa, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Na kama utukufu wa Mungu umefunuliwa ndani ya mwana, basi naye mwana ataudhihirisha utukufu wa mwana ndani yake mwenyewe, na atafanya hivyo mara. Watoto wangu, bado niko nanyi kwa muda mfupi tu. Mtanitafuta, lakini sasa nawaambieni yale niliyowaambia viongozi wa Wayahudi. Niendako ninyi hamwezi kwenda. Nawapeni amri mpya, pendaneni. Pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Mkipendana, watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Simoni Petro akamuuliza, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akajibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini siwezi kukufuata sasa? Niko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu akajibu, je, uko tayari kweli kufa kwa ajili yangu? Kweli nakwambia, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Injili ya Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, tuko katika wiki hii, wiki takatifu. Tumebakisha siku tatu au siku chache tu tushuhudie utukufu wa Mungu kwa mateso, Kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati wa climax, Friday usiku, Friday jioni, atakapo sulubishwa msalabani, afe msalabani, lakini siku ya tatu atafufuka. Leo hii masomo yetu injili yetu tunaona watu wane, tunapewa watu wane. Mmoja wao ni Yesu Kristo. Kristo yeye anaanza kusikia kwamba siku yake imekaribia. Siku yake ya kutoka dunia hii, siku yake ya mateso imekaribia. Na ndio tunasikia kwamba anadhoofika. Anasikia kwamba mwili unamwambia ndiyo siku iko, the hour is almost here. Na ndio sababu yeye anajua kwamba mmoja wa wale ambao watamsaliti yuko kati yao. Na ndio sababu yeye ako na huzuni. Na ndio sababu moyo wake ni mzito, kwa sababu anajua kati ya wale mabesti wake, marafiki wake, mmoja wao atamsaliti. Na ndio katika somo hili la leo tunasikia kwamba anaashiria kwamba yeye atasalitiwa na mmoja wao. Na wanafunzi wanamuuliza Yesu ni nani? Ni anawaambia mmoja wenu, na wanaanza kuulizana ni nani? Na Yesu anasema yule ambaye atachovya pamoja na mimi kwenye kikombe, yule rafiki yangu wa dhati ndiye atakayenisaliti. Na ndio tunaona basi Yesu na anawapatia maneno yake, ni kama maneno ya mwisho, wosia wake wa mwisho, na anawaambia pendaneni, pendaneni. Yesu ana upendo mkubwa. Alijua Judas angemsaliti, lakini kwa sababu pia alimpenda na bado alikuwa anampatia nafasi ya pili ya kubadilika, hakumsaliti, hakuambia wa mitume kwamba ni Judas. Yesu bado anampenda Judas na anampatia Judas nafasi ya pili. Mtu wa pili tunaona ni Judas. Judas tunajua kwamba na tumeambia yeye ndiye aliyemsaliti. Judas ndiye aliyemsaliti Yesu. Judas alikuwa na ubinafsi mwingi, alijipenda na alijipenda sana. Na kwa sababu ya kujipenda, yeye ameona ni vizuri na Yesu aweze kuuza Yesu. Tutasikia kesho katika mahubiri ya kesho jinsi huyu alivyopenda pia pesa. Na huyu Judas tunaona kwamba yeye alitaka kuishi kwa giza. Alitaka kuishi kwa giza. Yesu Kristu yeye ni nuru, Yesu Kristu ni mwanga, na amekuwa na hao wanafunzi wake, amewatoa kwenye giza, amewaleta kwenye nuru, na Yesu ni nuru. Judas amekatalia kwenye giza. Na ndio sababu anasikia sauti kubwa ya shetani aweze kuishi bado ndani ya giza. Na ndio sababu yeye ni stubborn, hataki kubadilika. Bado anataka kufanya ile kazi, kutimiza wajibu wake kama ni wajibu wake wa kumsaliti Yesu. Na ndio sababu basi yeye baada ya hapo tunasikia alitoka na kulikuwa usiku kwenye giza. Akawacha Yesu na mitume in their comfort, akaenda huko nje kutafuta wale ambao alikuwa atapata pesa kutoka kwao. Akaacha jumuiya ya Yesu pamoja na mitume, akaenda kwenye giza kufanya maovu. Judas, yeye yule ambaye alikuwa na free will, alikuwa na nafasi wakati huo wa kusema sitamsaliti Yesu, lakini alitoka kwenda kwenye giza kufanya kazi ya shetani. Wewe na mimi mara nyingi tunajikuta katika hiyo hali ya Judas. Temptations, vishawishi vinatuingia, na sauti ingine ya Mungu inatuambia usitende kitendo hiki.
Mara nyingi tunatenda opposite ya sauti ya malaika, sauti ya Mungu. Tunakataa kutake advantage ya second chance. Mungu alituumba tutende mema au tutende mabaya. Tuko na free will, tuko na uchaguzi wa kutenda mema ama maovu. Mungu wetu anataka kila wakati tutende mema. Shetani naye anataka tufanye nini? Maovu. Jiulize wewe na mimi, ni sauti gani huwa tunasikiliza sana? Ni sauti ya shetani au ni sauti ya Mungu? Judas alisikiliza sauti ya shetani. Mtu wa tatu tunaangalia leo ni John, Yohane, kijana mdogo. Alimpenda Yesu sana. Alikuwa yeye na Yesu walikuwa marafiki sana, kwa sababu alikuwa na upendo thabiti. Na ndio sababu Petro anamwambia John, hebu muulize ni nani. Na tunasikia kwamba Yohane alilala kwenye kifua cha Yesu na kumuuliza ni nani? Je, ni nani? Yohane kila wakati alikuwa karibu na Mungu au na Yesu. Na ndio sababu, kwa sababu alisikiliza mafundisho ya Yesu, kwa sababu alimpenda Yesu, Yesu alimpenda. Na ndio sababu huyu Yohane tunasikia alikaa miaka mingi, kwa sababu alikuwa karibu sana na Yesu. Na hakuna nafasi kubwa ya kumkaribisha shetani katika maisha yake. Wewe na mimi tukiwa karibu na Yesu, tukilalia hata kifua cha Yesu kila siku, tukija katika adoration, tukija katika kumtembelea Kristo katika Ekaristi, Kristo atakuwa rafiki yetu. Kristo atakuwa mmoja wetu, na hatutaweza kuanguka mara nyingi, kwa sababu Yesu atakuwa kila siku anatuangalia. Tufuate mfano mzuri wa Yohane huyu mwevangelista. Mtu wa mwisho tunaangalia leo ni Petro. Petro naye alikuwa genuine, alimpenda Yesu, lakini alikuwa pia na ubinadamu mwingi. Ubinadamu ulikuwa ni mwingi. Alikuwa ni muoga. Hakutaka kufurahi, hakutaka kukasirisha Yesu. Alitaka kila wakati kufurahisha Yesu. Na mara nyingi hakufikiria kile ambacho alikuwa anasema. Na ndio hata leo tunasikia Yesu alipokuwa anadhoofika anasema ataenda kwa Baba, ataondoka na mahali ataenda, hatuwezi enda. Petro akasema, kwa nini unasema hivyo? Mimi niko tayari hata kufa na wewe. Yale ambayo yalikuwa moyoni ndio aliyoyasema. Na Yesu akamwambia, aha, chunga, kwa sababu kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara tatu. Yule simba, yule ambaye alikuwa anaongea, Yesu akamwambia, chunga sana, utakuja kunikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Tofauti ya Petro na Judas tutaona hata kesho. Petro yeye wakati aligundua amemkana Yesu, aliweza kulia, aliweza kutubu. Sisi tuwe kama Petro, tuwe watu wa kutubu dhambi zetu, tuwe watu ambao ni watu wa kujitolea kama Petro. Petro ndio alikuwa na will ya kujitolea kumsaidia Yesu. Alijitolea hata kumsaidia Yesu, lakini alikuwa na ubinadamu. Sisi mara nyingi tunaongozwa na ubinadamu wetu, na ndio leo somo hili linatuambia tusikubali ubinadamu wetu utuongoze. Tukubali Kristu aweze kuwa pia anatuongoza. Tupatie Roho Mtakatifu nafasi ndani ya maisha yetu, na ili tusikie sauti ya Mungu na tutende mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yetu. Mara nyingi Petro yeye alitaka kufanya mapenzi yake, alidhani ako na nguvu na hakutegemea Mungu sana. Ndio unaona hata wakati mwingine alimwambia Yesu, mimi naweza ruka ndani ya maji Nije kwako. Akaambia uruka. Ubinadamu wake ulikuwa ni mwingi, akaogopa, karibu apelekwe na maji. Sisi mara nyingi tunakuwa kama Petro, tunauoga, hatutaki hata kuonyeshana Yesu hadharani. Tunaogopa watu watasema nini, tunaogopa. Tuondoe uovu, tuondoe uoga kati yetu na tukaribishe Yesu ndani ya maisha yetu. Mkristo mpendwa, siku hizi zimebaki chache kabla ya mateso ya Yesu. Wewe na mimi tunakaribishwa tuweze kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yetu, tuweze kuandamana na Yesu mpaka mwisho Kalvari, na ili atakapofufuka tuweze kushangilia ushindi wake. Tuombe tuondoke kwenye giza na tupokee nuru, tuweze kutembea katika nuru ambayo ni Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu awabariki siku zote za maisha yenu, kwa jina la Baba na la Mwana